Yesu asifiwe. Naitwa Nabii Tito. Nawapenda sana. Kitu kikubwa hapa kilichokuwepo mbele yenu hapa ni Mungu akisema nanyi wa Tanzania. Lakini kabla ya yote nitapenda kuimba Tenzi za Rohoni. Salama rohoni mwangu. Kwa hiyo naomba hata nyie waandishi muitikie, hata kuitikia. Tunaanza. Salama moyoni, ni salama rohoni mwangu. Salama moyoni, ni salama rohoni mwangu.
Ni salama moyoni
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
mashwari napo ni salama moyoni mwangu, salama moyoni, ni salama moyoni mwangu,
Salama, salama rohoni Baba, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyoni, kwani Kristu ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama
salama
rohoni, ni salama rohoni mwangu.
ni salama rohoni
Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama ni salama rohoni mwangu,
Tatwe, zambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, rohoni Baba, ni salama rohoni mwangu.
salama rohoni, ni salama rohoni
Salama, salama rohoni, rohoni Baba, ni salama rohoni.
salama rohoni, ni salama rohoni mwangu,
Ya mwisho. Oh, e Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu.
salama rohoni, ni salama rohoni.
Hii nyimbo nimeimba.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ameelezea mambo mengi namna ambavyo aliweza kutumiwa kwa njia moja au nyingine ili kuikashifu serikali ya awamu ya tano, lakini Mungu aliyemwokoa na Mungu aliyemponya akatambua hayo na akaamua kuomba msamaha. Basi na mimi naomba nikupongeze sana mtumishi wa Mungu kwa kuomba samahani na kuomba radhi kwa yote ambayo uliyafanya na ukatumika. Nami nikwambie ukweli, endelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amen.
Serikali hii inafanya kazi kweli kweli, na nikwambie tena, Mheshimiwa Magufuli yeye ndiye mtumishi wa kwanza wa Mungu kwenye nchi hii.
Amen.
Hakuna mchungaji, hakuna nabii, hakuna imamu.
Amina. Amina.
Mtumishi wa kwanza wa Mungu ni rais wa nchi.
Amen.
Kwa umechagua fungu jema. Nami nikwambie, nguo ya kijani uliyoivaa kuanzia leo, I'm a prophet, utakula kijani mpaka mwisho wa maisha yako.
Amina.
Maana ni kweli kijani inaashiria rutuba, mafanikio,
na maendeleo. Na bendera ya kijani inapopepea inamaanisha mafanikio. Na nikwambie ukweli, kuipongeza serikali sio siasa. Ndio maana Biblia inasema kwamba msiache kuwaombea wanaowatawala na kuwaongoza, kwa maana wao wanakesha kwa ajili yetu. Kwa mimi nikwambie tena, nikutie moyo tena, simama na serikali ya awamu ya tano. Maana tumeambiwa tutii mamlaka. Mamlaka ni serikali ambayo iko madarakani. Siku na siku ikija serikali nyingine tutaitii na kuiheshimu. Kwa nikuombe tena tena, usije ukakubali kutumika yeyote ambaye atakufuata ukatumika kwenda kinyume na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia leo Mungu amekuinua, Mungu amekupandisha, jicho la kinabii linakutazama. Mheshimiwa Magufuli ameona haya, serikali imeona haya, na Watanzania wameona haya. Nami nikwambie wewe pia unayetumika kwa njia moja au nyingine kuikandia serikali, pamoja na mema mazuri yanayofanyika kwenye serikali hii awamu ya tano hauyaoni, jiepushe mapema, fanya toba, shikamana na sisi kwa ajili ya kusudi la Mungu ili ufanikiwe. Ukiheshimu serikali, ukiheshimu mamlaka, ukiombea serikali, ukiitunza amani, ukiwa ni mzalendo, lazima mbele usonge. Kwa kusema haya, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania wote, Mungu wa mbingu na nchi awe pamoja nanyi. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Nabii Tito kwa kutambua thamani ya rais wetu Mheshimiwa Magufuli, kwa kutambua thamani ya serikali awamu ya tano, ya kutambua mamlaka iliyotawala inayotawala kwamba Mungu imetoka kwako Baba. Na kupitia maombi haya ninaweka wakfu utawala mzima wa Rais Magufuli mpaka 2020 tukaingie na mtumishi wako Magufuli. Usimwache bali Baba imarisha. Bwana, ninanyong'onyesha kila chama ambacho kipo kinyume na serikali hii.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Baba, ninaondoa fikira zote za kipinzani kwenye uchaguzi mkuu. Baba, ninafungua milango ya Mheshimiwa Magufuli kutawala tena 2020, 2025, 2030, 2035 kama jinsi Mungu ulivyonionyesha. Chama chako tawala, Mungu kiendelea kutawala. Jina lako litukuzwe, libarikiwe na lihimidiwe kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. God bless you my brother. Simama imara, Bwana pamoja na wewe. Nami nikwambia kwamba asante sana kwa kutambua juhudi za Mheshimiwa Rais. Sasa umekuwa kiumbe kipya.